Ina muhuri wa TBS au ZBS, wala kusingekuwa na shida. Sisi tungetizama muhuri tukasema TBS kathibitisha, lakini haina muhuri. Ndio
Kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na wahujumu uchumi Zanzibar ZAECA, Suleiman Ame Juma kisiwani Pemba amesema wao wakiwa kama mamlaka wana jukumu la kufuatilia kuona ubora wa majengo yanayojengwa na serikali kwa manufaa ya wananchi.
Haya, mimi naitwa Suleiman Ame Juma, ni kamanda wa mkoa wa ZAECA, mkoa wa Kusini Pemba. Hapa kuna mradi huu ambao ni miradi ya COVID-19 ambayo ni ujenzi wa jengo la skuli hili. Sasa kama sisi mamlaka ya kuzuia rushwa, na sisi pia tuna jukumu la kufuatilia ubora wa ujenzi unaofanywa katika hii miradi ya COVID-19. Katika ujenzi wa jengo hili tulibaini kwamba uwezekaji, ubora wa bati zilizowemo katika BOQ ambazo zilitakikana ndio zitumiwe katika ujenzi huu ziko tofauti na uhalisia wa bati zilizotumika katika ujenzi.
Naye injinia anayefanya uchunguzi kupitia mamlaka hiyo ya kuzuia rushwa na wahujumu uchumi Zanzibar ZAECA amesema uchunguzi wao wa awali umebaini kuwa mabati yaliyoezekwa ni geji 30 na sio 26 kama walivyoandika kuliezeka jengo hilo, na sasa wamemsimamisha mpaka uchunguzi kutoka shirika la ubora wa viwango kutoa majibu yao.
Kwamba mabati yaliyotumika ni ya geji 20 na geji 30, wakati kwenye BOQ ambayo walitakiwa walete ni geji 26. Kwa hiyo leo tumekuja hapa maalum kwa ajili ya kumpa taarifa mkandarasi asimamishe kwanza mabati kutumia na baadaye apate uthibitisho, na ikithibitika na ZBS kama mabati yako kiwango chini, basi ayabadilishe yote.
Kwa upande wake, injinia wa kampuni hiyo ya ujenzi ya MBC Alawi Abdallah Ahmed amekiri tuhuma hizo na kudai kuwa kilichotokea wao hawakutarajia na wapo tayari kufata maelekezo yaliyotolewa.
Abdallah Ahmed ni engineer kampuni ya Mwinyi Building Contractor. Kwa kweli kilichotokezea sisi wenyewe hatukutarajia, kwa sababu almost hizi bati tulizioda kutoka nje na tukaandika information kama unavyoziona kwenye karatasi, tuitakiwa jigi 26, lakini baada ya kipimo, baada ya kufika hapa, sababu moja kwa moja baada ya kutoka China zikafika hapa. Sisi tulichokifanya baada ya kudhihirisha kutokana na zile dokumenti zao zikaandika geji 26, hatukuwa na wasiwasi.
Nikiripoti kutoka ujenzi wa jengo hili la ghorofa hapa Pujini katika wilaya ya Chake Chake, mimi ni Suleiman Rashid Omar.